Na hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Gakuo, kaunti ya Embu, baada ya familia ya watu wanne kufariki. Wanne hao waligongwa na matatu walipokuwa kwenye bodaboda. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Ripoti ya wapendwa kufariki imekatiza sherehe zinazoanza kesho za Pasaka. Wanne hao walipatana na msiba huo walipokuwa wanatoka kazini kwenye majira ya saa 12. Ajali hiyo ilitokea katika soko la Kimika kwenye barabara ya Sagana ambapo matatu iligongana na bodaboda hiyo ana kwa ana ikijaribu kuondokea shimo barabarani.
Ilikuwa kwa mbondambonda, walikuwa watatu pamoja na dereva wao wanne, walikuwa wanatoka kwenye kazi ya mjengo wa nyumba. Sasa accident ikawapatia hapo, halafu hawa wawili wakakufia hapo, dereva na huyo kijana yangu. Hawa wengine wakapelekwa Kerugoya hospitali, hawa kukuwa wamekufia hapo, wakipelekwa kule wakakufia huko Kerugoya.
Kulingana na ndugu wa mmiliki wa bodaboda hiyo ni kuwa alinunua miezi 6 iliyopita ili ajipe riziki na familia yake. Walioathirika wanatambulika kama Eston Macharia mwenye umri wa miaka 39, ndugu yake Peter Njagi mwenye umri wa miaka 27, Binamu Bundi na Francis Gishobi miaka 25 mtawalia. Mama aliyepoteza wanawake wawili Irene Wambura mwenye umri wa miaka 59 alieleza kwa majonzi jinsi tukio hilo lilivyofanyika, huku baadhi ya wanafamilia hao wakiwa bado wamejawa na simanzi.
Naitwa Irene Wambura Kariuki. Ni mimi mwenye watoto wale wawili wameaga. Nilipata ripoti nikitoka kwa soko, ilikuwa karibu saa 1. Nikaambiwa nikimbie Kerugoya, kuna maneno imetendeka. Nikafika Kerugoya nikakuta huyo mmoja ameaga, lakini huyo mwingine alikupia pale walipigiwa. Sasa nikikuta hata huyo amekufa, mimi nikuanja kulia tu, hakuna kitu ingine.
Nikasikia nduru, nikasimama kungojea nisikie nduru ni ya nini. Nikafikiria ni watoto wanacheza. Sasa ile nilifika nyumbani nikakuta anti yake akilia, nikamuuliza venye kunaenda, akanielezea. Toka hapo tulikuwa tunajadiliana tu na simu, kupiga simu nauliza baba yake mahali wamefika. Dakika mwisho niliambiwa wote wameaga, nikashindwa kusema nini. Sasa nikanyamaza tu.
Huu mkasa ambao umetokea umeniaffect sana kwa sababu hii ni nyumba yangu kubwa. Hawa ni watu wa nyumbani na kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa watu wangu.
Muaniaji wa kiti cha seneta Elias Ng'ang'a alielekeza kidole cha lawama kwa mamlaka ya barabara kuu nchini kwa mashimo mengi barabarani ambayo yanasababisha ajali nyingi.
Yenye iko na hizi shida. Bodaboda industry ni sekta ambayo imekuja juzi, hakuna regulations ambazo zinaiongoza. Tukisema kila mmoja akinunua bodaboda, akinunua pikipiki afuate hizi sheria, hakuna mtu wa kufuatiliza, na tunapoteza maisha ya vijana ambao wanaweza shikilia hii nchi yetu, na tunawapoteza wakiwa na miaka midogo sana, na tunawapoteza kila mahali kwa hii nchi.
Ajali hii imetokea baada ya mwezi moja tu ambapo watu wengine wawili waliaga katika kijiji cha Ruganga baada ya kugongwa na mwanamuziki maarufu Jaguar ambaye baada ya kufikishwa mahakamani alitolewa na bondi ya shilingi 50,000. Msimu huu Wakenya wanatakiwa kuwa macho sana barabarani kwani wengi ni wale watasafiri katika pilka pilka hizi za msimu wa Pasaka. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.